See me, Jesus, see me, see me, Jesus, see me. What is left of me that needs to die? Take it so I will.
What is left of me?
Salem, salem, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale unaponitazama, wewe ambaye umepata neema ya kuingia katika ukurasa huu, Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akukumbuke zaidi. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa neema ya kumkaribia yeye. Pale tunapopata neema, hatuachi kuitumia hiyo nafasi, tunaitumia kwa sababu tumepata neema. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo imebeba utukufu, siku ambayo imebeba mambo mema, siku ambayo imebeba uponyaji, siku ambayo imebeba kibali, siku ambayo imebeba ushuhuda. Ni siku nyingine ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu ili tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Amesema ndio siku ambayo tutafurahi na kushangilia. Tutafurahi na kushangilia. Tutashangilia kwa ajili ya ule utukufu ambao tutauona kwenye maisha yetu. Kwa hivyo mahali popote pale ulipoungana nami asubuhi ya leo, na Roho Mtakatifu atatuhudumia kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kunitazama, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Mahali popote ulipo, barikiwa. Karibu sana katika ukurasa huu, na huruma za Mungu zitakuwa juu yetu. Tukamwambie Bwana atuonyeshe huruma zake kwenye familia zetu, kwa watoto wetu, kwenye nyumba zetu. Tunahitaji kuona rehema zake zikidhihirika kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine ambao ikiwa ndio mwisho wa wiki, tunahitaji kuona nguvu za Mungu zikitupigania, zikitutetea na kutuvusha. Na siku zote neno la Mungu linakuja ili kuhakikisha mapenzi yake yanatimia. Neno la Mungu lipo kuwa kusababisha mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hivyo siku ya leo tunaamini kwa neno la Mungu mapenzi yake yatatimizwa, makusudi yake yatatimizwa. Na makusudi yake yanapotimizwa, maana yake tutaona wema wake ukidhihirika kwenye maisha yetu. Kurabashanda rabasaya. Unahitaji kuona ushindi kwenye kila eneo la maisha yako, na hakuna mwingine awezaye kukupa ushindi isipokuwa ni Mungu mwenyewe, isipokuwa ni Roho Mtakatifu ndio awezaye kukupa ushindi. Pale ambapo adui anawaza kukuangusha, ndipo ambapo Mungu unapomkimbilia yeye, mawazo yake yanaingia kazini. Maandiko yanasema yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, ya kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Yeye ni Mungu anayetuwazia mawazo ya amani, ya kutupa ushindi, ya kutupa kibali, ya kutupa kuneemeka kila mahali. Kwa hivyo mahali popote ulipo, Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mawazo yako mema juu ya maisha yangu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mawazo mazuri juu ya maisha yangu. Kwa wewe tu kuamka siku ya leo, maana yake ni mawazo ya Mungu yanataka kuvaa mwili. Maana yake mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye maisha yako. Kwa hivyo mwambie Mungu asante kwa ajili ya mawazo yake mazuri. Mwambie Mungu asante kwa kuniwazia mema. Asante kwa kuniwazia mambo mazuri. Asante kwa kuniwazia kesho yangu. Asante kwa kuwazia biashara yangu. Asante kwa kuwazia kazi ya mikono yangu. Asante kwa kuwazia watoto wangu. Asante kwa kuwazia mawazo yaliyo mema familia yangu na nyumba yangu kwa ujumla. Haleluya. Yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo ya amani, na mawazo yake ni mawazo ya kutupa kushinda, ya kutupa kuneemeka, ya kutupa kuonekana, ya kutupa kibali na kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimia. Haleluya. Kama ambavyo bado tunaendelea na kichwa cha somo kinachosema Bwana niwezeshe kuzaa sana. Niwezeshe niweze kuzaa sana. Bado tunahitaji kuzaa. Unahitaji kuzaa kwenye kazi, unahitaji kuzaa kwenye biashara, unahitaji kuzaa kwenye kila eneo la maisha yako. Na source, Mungu ndio source ya wewe kuzaa. Mungu ndio chanzo cha wewe kuzaa. Mungu ndio chanzo cha wewe kufanikiwa. Mungu ndio chanzo cha wewe kuinuka. Mungu ndio chanzo cha wewe kuneemeka. Mungu ndio chanzo cha wewe kuonekana kwenye hiyo ofisi yako ambayo upo. Haleluya. Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiye chanzo. Kwa kama Mungu ndiye chanzo, tunahitaji kushuka kwake ili atuwezeshe kuzaa sana. Na andiko letu limekuwa likitoka katika kile kitabu cha Zaburi 105 na ule mstari wa 24, anasema akawajalia watu wake kuzaa sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Haleluya. Akawajalia kuzaa sana na akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao, akawafanya kuwa washindi kuliko watesi wao, akawafanya kuonekana kuliko watesi wao, akawafanya kuwa na kibali kuliko watesi wao, akawafanya kuneemeka kila eneo. Asubuhi ya leo ikiwa ni Ijumaa nzuri ambayo Bwana ameifanya, tunahitaji kumwambia Mungu asante. Tunahitaji kumwambia Mungu asante kwa dakika hizi chache. Hebu mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa mawazo yako. Mwambie Mungu asante kwa mawazo yako. Baba, asante kwa mawazo mazuri unayotuwazia. Baba, asante kwa mawazo mema unayotuwazia. Baba, asante kwa mawazo ya utukufu unayotuwazia. Baba, asante kwa mawazo ya kibali unayotuwazia. Baba, asante kwa mawazo yenye nguvu, ushindi, kibali na utele ambayo unatuwazia. Baba, asante kwa sababu tunaamini Ijumaa ya leo tunaendelea kuona ukuu wako. Asante kwa yale mema yote unayotuwazia. Tunakubariki Mungu, tunakutukuza. Tunasema asante kwa sababu unatuwazia mema. Tunasema asante kwa sababu unatuwazia mambo mazuri. Tunasema asante kwa sababu unatuwazia mawazo ya utukufu. Asante kwa sababu weekend hii, tunapoanza weekend hii, Bwana, tunaenda kuona mema. Ijumaa ya leo tunaenda kukuona. Tunaenda kukuona kwenye kazi. Kwa sababu ya mawazo yako mazuri, tunaenda kuona ushindi. Kwa sababu ya mawazo yako mazuri, tunaenda kuona kibali. Kwa sababu ya mawazo yako mazuri, tunaenda kuneemeka kwenye kazi, kwenye biashara. Tunaenda kupokea habari njema kwa sababu ya mawazo yako mazuri. Hatutakuwa wa kawaida kwa sababu Bwana wewe ni siku ambayo umeifanya nawe ukaruhusu tuwepo siku ya leo, kwa sababu mapenzi yako yanapaswa kutimizwa kwenye maisha yetu. Ninakubariki Mungu kwa kila mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki. Wacha huruma zako zikawe juu yake, ukamwezeshe na kumpa kuneemeka, kumpa kushinda na kumpa kibali. Iwe ni mgonjwa, e Baba, ukamkumbuke na kumponya. Iwe yeyote mwenye changamoto yoyote, Mungu, kupitia Morning Mercy, basi Baba, neema yako ikaonekane kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, amen. Haleluya. Kama ambavyo nimekwisha kusema ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo mazuri kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi yake yanatimia kwenye maisha yako. Mapenzi yake yanatimia kwenye maisha yako. Kwa hivyo kama mapenzi yake yapo kutimizwa kwenye maisha yako, maana yake adui yuko kuhakikisha mapenzi ya Mungu hayatimizwi.
Kama ambavyo Mungu anakuwazia mawazo mema, adui hajalala. Adui hajalala, anataka kukuangusha. Adui hajalala, anataka kukuaibisha. Adui hajalala, anataka kukufedhesha. Anataka uingie kwenye changamoto za madeni, anataka uishie kwenye ajali, anataka uishie kwenye magonjwa. Lakini anasema Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Ni Mungu pekee anayetuwazia mawazo ya amani. Kwa hivi asubuhi ya leo tunatakiwa tumwambie Mungu, wacha mawazo yako yavae mwili kwenye maisha yetu. Anasema akawajalia watu wake wazae sana. Mungu akawajalia watu wake. Mungu ana watu wake, shetani ana watu wake. Mungu ana watu wake anaowatumia kusababisha sisi tufanikiwe. Shetani ana watu wake anaowatumia kusababisha mtoto wa Mungu ushindwe. Narudia tena, Mungu ana watu wake anaowatumia kusababisha wewe ufanikiwe, kusababisha wewe uneemeke, kusababisha wewe uvuke kutoka kiwango kimoja kuingia kiwango kingine, kusababisha ufanikiwe, ustawi na uongezeke. Na shetani ana watu anaowatumia kusababisha neno la Mungu alitimie kwenye maisha yako. Neno la Mungu linapaswa kila siku litimie kwenye maisha yako. Kama ambavyo anasema akawajalia watu wake kuzaa. Hiyo ni ahadi na ni baraka kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo. Anasema akawabarikia, akawabariki, akasema nendeni mkaongezeke, mkazae na kuongezeke, mkazae na kuongezeka. Akawabarikia. Alipowabarikia akasema zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Ni baraka, ni ahadi ya Mungu na ni baraka kwetu sisi kwamba ni lazima kama watoto wa Mungu tuzae. Ndio maana anasema akawajalia watu wake. Maana yake Mungu ana watu wake na shetani ana watu wake. Kwa hiyo Mungu aliwabariki watu wake, alikwisha kuwabariki watoto wake, alikwisha kuwabariki tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu, alikwisha kuwabarikia kwamba wazae na kuongezeka, kwa sababu kinachofanya mtoto wa Mungu azae ni baraka alionayo katika ulimwengu wa roho. Ni roho ya baraka. Baraka ni roho inayomfanya mtoto wa Mungu azae. Baraka ni roho inayomwezesha mtoto wa Mungu kuzaa. Baraka ya Mungu kwa mtu ni roho inayosababisha huyu mtu azae kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maeneo yoyote yale ya maisha ya huyu mtu. Kwa hiyo baraka ni roho. Nimesema akawajalia watu wake wazae. Akawajalia watu wake wazae kwa sababu kuna roho ya baraka ambayo ni lazima itasababisha mtu azae. Mtu aliyebarikiwa anapaswa kuzaa, anapaswa kuneemeka, anapaswa kustawi. Ukiona kuna vitu havizaliki kwenye maisha yako, maana yake kuna mahali ambapo adui alitumia mtu wake kulaani maisha yako. Alitumia watu wake kuyatabiria vibaya maisha yako, kuyatamkia vibaya maisha yako. Lakini wewe ni mtoto wa Mungu uliyebarikiwa tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu. Akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke. Maana yake hata sasa unapaswa uongezeke, unapaswa uzae sana. Ni nini kinachokuzuia usizae? Ni nini kinachokuzuia usiongezeke? Maana yake kuna maneno yametamkwa kwenye maisha yako yanayozuia usizae, ambayo yamekuwa ni kizuizi kwenye maisha yako, ambayo yamekuwa ni kikwazo kwenye maendeleo yako ya kiroho na ya kimwili. Kama kuna shindwa kuzalika kwenye maisha yako ya kiroho, maana yake kuna maneno yalitamkwa ambayo yamesimama kama laana, kama kizuizi. Maana kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo kama huyu mtu hatazaa kupitia roho ya baraka, maana yake kuna roho ya laana iliyobeba utasa. Kuna utasa ambao Umebebwa na roho ya laana, umebebwa na roho ya laana. Kwa hiyo asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, tunamwambia Mungu, roho yoyote ambayo siyo ya kwako iachilie maisha yako, iachilie biashara yako, iachilie kazi yako, iachilie ndoa yako, iachilie maono ulionayo. Roho yoyote ambayo haitokani na Mungu ni roho ya laana. Kama ambavyo Mungu anatumia mtu kumbariki mtu, kumuinua mtu, kumvusha mtu, ndivyo hivyo shetani anatumia watu wake. Kuna watu ambao wanatumika na shetani kuhakikisha maisha yako yapige hatua. Kuna watu ambao wanatumiwa na shetani kuhakikisha hauzai, haufanikiwi. Biashara hiyo umeanza muda mrefu, kazi hiyo umeanza muda mrefu, lakini hauoni matokeo. Kwa nini? Kuna watu ambao shetani anawatumia kulaani maisha yako. Na asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Mungu atutenge na hiyo roho ya laana, na roho ya baraka itende kazi kwenye maisha yako. Haleluya, itende kazi kwenye maisha yako. Mungu wa huruma atuwezeshe, atuhurumie, atusaidie na atuone kwa jicho lake la huruma, na aondoe kila roho ambazo hazitokani na yeye, ili roho yake itende kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Shetani hataki mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Mungu alipotamka baraka juu ya mtoto wa Mungu, sasa na kile kitabu cha Mwanzo, akawabariki wazae na kuongezeka. Alitaka mapenzi yake yatimie, alitaka makusudi yake yatimie, alitaka mpango wake wa yeye Mungu kukuumba na kukuleta duniani utimie kupitia ile roho ya baraka. Ndio maana alimwambia Ibrahim, yeyote atakayekubariki nitambariki, yeyote atakayetamka baraka kwako nitambariki, na yeyote atakayekulaani basi amelaaniwa yeye. Tukamwambie Mungu, wale ambao walilaani maisha yetu, shetani anaweza kutamka maneno ya laana bila sababu yoyote tu kuchafua maisha yako, bila sababu ya msingi kuchafua maisha yako. Lakini yupo Mungu awezaye kurejesha, yupo Mungu awezaye kuhuisha, yupo Mungu awezaye kutakasa, yupo Mungu awezaye kufanya upya tena. Haijalishi ulitamkiwa laana, kila ulimi ambao ulitamka laana juu yako utahukumiwa kuwa mkosa. Kila ulimi ambao ulitamka mabaya juu yako, una mabaya yanaweka mipaka kwenye baraka zako, yanaweka mipaka kwenye hatua zako, yanazuia usizae. Leo utahukumiwa kuwa mkosa. Kila ulimi ulitamka ya kwamba hautazaa kwenye ndoa, hautazaa kwenye biashara, hautazaa kwenye kazi ya mikono yako, leo utahukumiwa kuwa mkosa. Karabashanda korabaseketerebosika tarabasaya korabayanda. Kila ulimi ambao ulitamka mabaya leo hukumiwa kuwa mkosa. Ijumaa ya leo tunahitaji kuona mapenzi ya Mungu yakitimia kwenye maisha yetu. Ijumaa ya leo naamini hata wewe hapo ulipo unatamani kuona milango ikifunguka na baraka ukiziona. Yaani neno la Mungu livae mwili kwenye maisha yako. Ijumaa leo tunataka kuona Mungu akikufanya kuwa hodari, kwa sababu akasema akawafanya watu wake wazae. Cha kwanza akawafanya watu wake wazae, yaani roho ya baraka ikaingia kazini. Alafu mbili anasema akawafanya kuwa hodari, akawafanya Kuwa hodari. Akawajalia watu wake kuzaa, alafu akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Leo Mungu akufanye kuwa hodari mahali popote unaingia. Leo Mungu akufanye kuwa hodari mahali popote utakanyaga. Kwa ile roho ya baraka akufanye kuzaa sana, akufanye kuwa hodari katikati ya wale ambao wanadhani umeshindwa, katikati ya wale wanaodhani umepotea, katikati ya wale wanaodhani umeishiwa, katikati ya wale ambao walidhani Mungu amekuacha, basi wacha Mungu akajitolea utukufu kwa kukufanya kuwa hodari zaidi ya watesi wako, kwa kukufanya kuwa hodari zaidi ya wale wanaokuchukia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wacha nuru ya Kristo ikaangaze katika maisha yako Ijumaa leo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Kuna watu wamekaa wanaangalia, wanasubiri anguko lako. Kuna watu wamekaa wanaangalia, wanasubiri kupotea kwako, wanasubiri waone aibu yako, wanasubiri waone machozi yako, wanasubiri waone kushindwa kwako. Lakini Mungu anasema atakufanya kuwa hodari kuliko watesi wako, atakufanya kuwa hodari katikati yao. Wale wanaosema huwezi, wale wanaosema umeshindwa, wale wanaosema umefika mwisho, iwe kwenye karama yako. Kuna watu wanatamani uanguke katika huduma ulionayo. Kuna watu wanatamani uanguke katika karama ulionayo. Kuna watu wanatamani uanguke katika maono ulionayo. Kuna watu wanatamani uaibike katika biashara unayoifanya. Kuna watu wanatamani waibike katika kazi unayoifanya, ufukuzwe kazi, wanatamani tu waibike. Lakini Mungu atakufanya kuwa hodari katikati yao. Mungu atakufanya kuwa shujaa katikati yao. Mungu atakupa kuonekana katikati yao. Mungu atakupa kuzidi sana katikati yao. Mungu atakupa kutambulika zaidi katikati yao. Mungu atakupa kupendelewa sana zaidi yao. Mungu atakupa kupendelewa, utapendelewa sana katikati yao wanaokuchukia. Mungu atakufanya kuwa hodari kuliko watesi wako. Ni wewe tu kufungua kinywa chako na kusema, Mungu nifanye kuwa hodari siku ya leo kuliko watesi wangu. Nifanye kuwa hodari, nifanye kuwa shujaa, nifanye kuwa juu zaidi, nifanye kuonekana zaidi, nifanye kutambulika zaidi. Hata mahali ambapo ulifichwa, Mungu akuinue utambulike. Mungu akuinue uonekane. Lazima baraka za Mungu zidhihirike kwenye maisha yako. Lazima ile roho ya baraka iingie kazini kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabashanda rabasaya korabashanda rabasa. Natamani umwambie Mungu mahali ulipo. Korabasheketarabasaya. Kuna watu wamekaa tu wanawaza wewe uanguke kwenye huduma, wewe uaibike kwenye huduma yako, wewe uaibike kwenye maono yako, wewe uaibike kwenye karama ulionayo, wewe uaibike kwenye ndoa yako. Yaani kuna watu wamekaa hivyo, wametumiwa na shetani wengine kutamka na maneno kwamba tuone mwisho wake, tuone atakapofikia, tuone itakavyokuwa. Lakini yupo Mungu awezaye, yupo Mungu awezaye. Atakufanya kuwa hodari katikati yao, atakufanya kuneemeka katikati yao, atakufanya kuongezeka katikati yao, atakufanya kuzidi sana katikati yao. Hautaanguka katika jina la Yesu, hautaibika katika jina la Yesu, hautafedheheshwa katika jina la Yesu, hawataona machozi yako katika jina la Yesu. Nami asubuhi ya leo ninakuombea, ninakuombea mahali popote unaponifuatilia. Korabashanda rabasaya. Kila mabaya yameandaliwa ili kuzuia usizae kwenye kazi, ili kuzuia usifanikiwe kwenye biashara, ili kuzuia usifanikiwe kwenye ndoa yako, ili kuzuia usizae kwenye kila eneo la maisha yako.
Hayo mabaya yanarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kwa huruma za Mungu, asubuhi ya leo kwa huruma za Bwana, asubuhi ya leo kwa huruma za Bwana. Mungu asiyetaka uaibike, Mungu asiyetaka uangamie, Mungu asiyetaka upotee. Kila mabaya yaliandaliwa juu yako, kila mabaya yalikusudiwa juu yako, kila mabaya yaliwekwa kinyume na maisha yako, leo yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Mabaya yote yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Yarudi mara saba mabaya yote yaliyotumwa kwenye maisha yako, yaliyotumwa kwenye biashara yako, yaliyotumwa kwenye kazi ya mikono yako, yaliyotumwa ofisini kwako, yaliyotumwa kwenye ndoa yako, yaliyotumwa kwenye huduma yako. Kila mabaya yaliyoandaliwa na kutumwa kwenye maisha yako, asubuhi ya leo kwa nguvu ya ufalme yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. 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 Mabaya yote yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Mabaya dhidi ya ofisi yako yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Mabaya dhidi ya huduma yako yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Aibu iliyotumwa kwenye maisha yako, aibu iliyotumwa kwenye ndoa yako, aibu iliyotumwa kwenye huduma yako, irudi mara saba ilikotoka katika jina la Yesu. Irudi mara saba ilipotoka katika jina la Yesu Kristo. Kila fedhea ambayo imetumwa kwako, aibu, machozi yaliyotumwa kwenye maisha yako, ili uwe mtu wa kulia kwa sababu ya hasara unayoipata kwenye kazi, kwa sababu ya mabaya yanayokuja kwenye huduma yako, kwa sababu ya mabaya yanayokuja kwenye karama yako, katika jina la Yesu yarudi yalikotoka. Mabaya yote yarudi mara saba yalikotoka. Yarudi yalikotoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ukatembee katika kibali, ukatembee katika kibali, ukatembee katika kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakufanye kuwa hodari. Roho ya utasa siku ya leo isifanye kazi kwenye maisha yako. Roho ya utasa iondolewe kwako. Maandiko yanasema kila pando ambalo litokani na Baba litang'olewa. Asubuhi ya leo ninakuombea kila pando ambalo lilipandwa kwenye maisha yako ili kuleta utasa, ili kuleta mapooza, ili kuleta aibu na fedhea kwenye maisha yako, ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando, ninang'oa kila pando kwenye maisha yako, ninang'oa kila pando kwenye maisha yako, katika roho na katika mwili. Kila pando ambalo litokana na Baba likang'olewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo hivyo utengwe na mabaya, ndivyo hivyo utengwe na aibu, ndivyo hivyo utengwe na fedhea, ndivyo hivyo utengwe na aibu katika jina la Yesu Kristo. Utengwe na hasara katika jina la Yesu Kristo. Utengwe na aibu, utengwe na bahati mbaya zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakuwa sehemu yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia biashara yako, wala tauni haitakaribia ndoa yako, wala tauni haitakaribia familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakuwa sehemu yako. Asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, mabaya hayatakuwa upande wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kila ambacho kimetumwa kije kidhoofishe uchumi wako asubuhi ya leo kirudi kilikotoka katika jina la Yesu. Kirudi kilikotoka katika jina la Yesu. Roho yote iliyotumwa ili ije iharibu uchumi wako, roho za chuma ulete, roho za bahati mbaya zote, roho za mapooza, roho za hasara, katika jina la Yesu Kristo zirudi zilikotoka mara saba katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo ukawe kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ukazae katika jina la Yesu, ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukastawi katika jina la Yesu kwenye kila ambalo umelianzisha, ukazae na kustawi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakufanye kuwa hodari kuliko watesi wako. Bwana akakufanye kuwa hodari kuliko wabaya wako. Bwana akufanye kuwa hodari kuliko wale wanaokuombea mabaya. Bwana akufanye kuwa shujaa katikati yao wale wanaokuchukia, wale wanaongojea waone machozi.
Yako, wale wanaongojea waone aibu yako. Bwana akufanye kuwa hodari, akufanye kuwa hodari kuliko watesi wako, akufanye kuwa hodari kuliko wanaokuombea mabaya, akufanye kuwa hodari. Bwana akufanye kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulisahaulika, Bwana akufanye kuonekana, Bwana akupe kuneemeka, Bwana akupe kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Aibu sio sehemu yako, fedhea sio sehemu yako, mabaya sio sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe unatokana na Mungu. Akasema akawajalia watu wake kuzaa sana. Wewe ni mwana wa Mungu, unatokana na Mungu. Kila vita inayojiinua kinyume na kuzaa kwako, kila vita inayojiinua kinyume na kustawi kwako, kila vita inayojiinua kinyume na maongezeko kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana akakomeshe siku ya leo, akakomeshe kila vita, akaikomeshe kila vita, akaikomeshe kila vita, isiinuke tena mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo, akomeshe kila vita isiinuke mara ya pili, akomeshe kila vita ambayo inajiinua kinyume na kuzaa kwako, ambayo inajiinua kinyume na ndoa yako, ambayo inajiinua kinyume na maono ulio nayo, ambayo inajiinua kinyume na kazi ya mikono yako. Bwana akomeshe kila vita, Bwana akomeshe kila vita katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana akomeshe kila vita. Mwambie Bwana, komesha kila vita kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana, komesha kila vita kwenye maisha yangu. Mahali ulipotamka kwa sauti kubwa, mwambie Bwana, komesha kila vita kwenye maisha yangu, kila vita ambayo ipo kuzuia mimi nisizae, kila vita dhidi ya kuzaa kwangu, ikomeshe leo, ikomeshe leo. Komesha kila vita ambayo ipo kinyume na kuzaa kwangu, ambayo ipo kinyume na maono nilionayo, ambayo ipo kinyume na ndoto nilizonazo, ambayo ipo kinyume karabashanda na karama nilionayo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akomeshe kila vita, Bwana akomeshe kila vita, Bwana akomeshe kila vita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukawe salama siku ya leo, kibali cha Bwana kikawe juu yako, uingiapo na utokapo, nuru ya Kristo ikuangazie, nuru ya uso wa Bwana ikuangazie, uingiapo na utokapo, nuru ya Kristo ikuangazie. Kwenye ofisi yako nuru ya Kristo ikuangazie, kwenye biashara nuru ya Kristo ikuangazie, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuinulie wateja wengi, Mungu akuletee wateja wengi, Mungu akuletee wateja wengi kwenye biashara yako. Mungu akuinulie watu sahihi kwenye maono yako. Mungu akuinulie watu sahihi kwenye mradi wako. Mungu akuinulie watu sahihi kila eneo kwenye mahusiano yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ijumaa ya leo mkono wa Mungu kawe juu yako. Karabashararabosi katarabasaya korabashanda rabasia tarabakuria koribashanda rabaseteri makuria ribashanda rabasaya taribakuria, katika jina la Yesu Kristo. Rina masaya korabashanda ribasaya karabashanda rabasaya. Ukatembee katika kibali cha Bwana, ukaneemeke ofisini kwako, ukaongezeke kwenye kazi ya mikono yako, ukazidi sana mahali popote unakanyaga, basi kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen. Korabashanda rabasaya. Wewe ni wa tofauti ndani ya ufalme wa Mungu. Wewe ni wa thamani ndani ya ufalme wa Mungu. Hakuna atakayefanikiwa katika kuyafanya mapenzi ya shetani kinyume na maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee wewe ambaye ni mdhaifu asubuhi ya leo. Huruma za Mungu ziwe juu yako. Huruma za Mungu ziwe juu yako.
Mungu akuhurumie na kukuponya. Mungu akuhurumie na kukuponya. Mungu aondoe kila madhaifu yote. Mungu aondoe kila magonjwa ndani yako. Mungu aondoe mateso ndani yako. Mungu aondoe kuchoka ndani yako. Mungu aondoe magonjwa kwenye mifupa yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Katika jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu kwenye mifupa, udhaifu kwenye ngozi, udhaifu kwenye damu, Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Wacha damu ya Yesu ipite ndani yako na kuondoa udhaifu wote, na kuondoa udhaifu wote katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaibariki Ijumaa yako. Nenda kanemeke, nenda kafanikiwe, nenda kaongezeke katika jina la Yesu. Wakati unapenda kukaribisha katika ibada zinazoendelea kwenye madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry. Karibu sana siku ya Ijumaa. Njoo ukutane na mkono wa Mungu. Njoo kutana na huruma za Bwana. Mungu atayafungua maisha yako. Siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili ni siku ambazo ibada zinafanyika na Roho Mtakatifu anajifunua katika ibada hizo. Karibu sana na nitafurahi utakapofika katika madhabahu ya Mount Sinai. Mungu atahudumia maisha yako. Mungu atagusa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini napenda kukaribisha katika ibada ya Jumapili. Ni ibada ya uponyaji. Ni ibada ya uponyaji. Karibu sana na Roho Mtakatifu atakuhudumia. Jehova Rafa, Mungu anayeponya, ataenda kukuponya, ataenda kukufungua, ataenda kukuweka huru. Karibu sana katika ibada hiyo ambayo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atashughulika na afya yako, atashughulika na mazingira yako, atashughulika na kila hali kwenye maisha yako na kuiponya katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Karibu kutane na huruma za Bwana. Mungu wangu akubariki sana wewe ambaye umeungana pamoja nami. Hakikisha una share live hii kwa yule unayempenda ili tuweze kuwafikia watu wengi. Mungu akubariki sana. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, tukutane siku ya Jumatatu. Salem.